Sdk Media. Hii ilikuwa ni birthday na imemalizika kwa mpira wa miguu ambao hawa ni ndugu lakini wameamua kucheza timu mbili tofauti. Niko nao hapa, tutahojiana kwa nini waliamua kucheza timu mbili tofauti, lakini kubwa zaidi kwa nini waliamua kufanya birthday hii iwe katika mfumo wa kimichezo. Hapa nipo na Faisal pamoja na Anwari. Hawa ni ndugu kama nilivyokuambia hapo awali. Faisal, mambo vipi?
Safi, vyema kabisa.
Uko vyema? Mechi imeendaje?
Mechi imeenda vizuri na tunamshukuru Mungu tumemaliza. Mimi nafanya michezo na napenda michezo, ndio maana nikaamua niweke kwenye design za michezo hivyo.
Ulishawahi kufanya hapo kabla ama ndio hii ilikuwa mara yako ya kwanza?
Huko nyuma sikuwahi kufanya, yani hii ndo ya kwanza, ndo mara ya kwanza.
Kitu gani kilikushawishi ukaamua kufanya hivi?
Kwa sababu nilikuwa naona kila mtu birthday yake anafanya hivi hivi tofauti, kwa mimi nikaona kwa nini nisifanye kwenye kitu ambacho mimi nakifanya, alafu niko na michezo mingine japokuwa haikuwa mingi, ila kwa ukubwa wake na udogo wake imefanyika.
Unawaambia nini viongozi wa mtaa huu na kuhusu ule uwanja? Maana tunaona kidogo sio rafiki kwa mechi za kina dada, zimekuwa ni sio rafiki. Wewe unaambia nini kama wewe ulianzisha jambo lako hili la michezo katika birthday yako? Unawaambia nini kuwashauri viongozi kuhusiana na ule uwanja?
Na washauri kwamba wadumishe na viwanja vingine vya kutengeneza michezo mingine iweze kufanyika, kwa sababu ule uwanja unaruhusu football kama ulivyoonekana, michezo mingine inakuwa changamoto kufanyika. Kwa hiyo kikubwa, kama viongozi wangu wajitahidi kutafuta design nyingine ya kufanya michezo.
Kwako Anwari, nyinyi ni ndugu kama tunavyojua, kwa nini mliamua kucheza timu mbili tofauti?
Naam. Cha kwanza ni ndugu, lakini tukiweka timu mbili tofauti kwa namaanisha kwamba tupate upinzani, mradi mechi iwe na mvuto wa aina yake, kwa sababu wote tumetokea sehemu moja. Kwa hiyo tutapotenga zile timu, basi tutakuwa kuna kitu kingine tunakigain.
Lakini pengine watu wangetegemea mngecheza wote kwa pamoja, muoneshe ushirikiano wenu kwenye timu moja.
Na imani isingekuwa na mvuto zaidi kama ambavyo leo ilivyotokea, kwa sababu watu wangekuwa waichukulii kiuzito vizuri, kwa sababu wangesikia timu Fei na timu wanu, kwa hiyo watu wote wanaamua wao, ni watu wote ambao wanatupenda. Je, kitu gani kitafanyika katika hizo timu mbili? Kwa hiyo ingekuwa na mvuto zaidi ambavyo hivi tulivyofanya, na imekuwa kama hivyo ambavyo mmeona.
Mashabiki kwa upande wenu walikuwa ni wachache. Hii imekuwa ni sababu ya nyinyi kufungwa.
Hapana, sidhani kwamba mashabiki ndio walifanya sisi tufungwe, ila mimi na imani tu ni jambo tu la kimchezo, mistake tumefanya, basi wakachomoa goli na penalti kama unavyojua hazina mwenyewe, ila sio swala la mashabiki.
Lakini mlikuwa mna mashabiki wachache.
Kama unavyoambiwa mtu ni birthday yake, sijui umeelewa. Kwa hiyo watu waweza kaja kwenye timu wanu sijui nini, kwa hiyo ile ni birthday yake. Kwa hiyo watu wengi walitoka kwa ajili ya nini? Birthday party ya Fei, kwa hiyo ndo walijumuika kwa ajili ya Fei. Ila mimi na imani mpaka kufikia tarehe 25 match meeting za kutosha.
Kama unavyosema kwa watu walitoka kwa ajili ya birthday ya Fei. Hii nayo imekuwa ni sababu ya nyinyi kuachia wao wafunge.
Hapana, kila mtu alikuwa anataka kombe, lakini sijui naelewa, lakini ni mchezo tu kama nakwambia umetokea, tumefungwa, ni mistake tuliofanya, ila sio kusema eti tulikuwa tunawaachia kwa sababu wafurahie wao team Fei. Hapana, ni mistake tu imetokea, wamepata goli la kuchomoa, wakatufunga kwa mkwaju wa penalty, basi.
Kama mlivyosema hapo mwanzo, mashabiki walikuwa ni wachache kwa upande wenu. Hii nayo imekuwa ni sababu ya kuachia timu Fei kushinda.
Hapana, kwa sababu pale uwanjani kupo na dabi, maana dabi zikopo mbili pale. Ya kwanza kulikuwa na dabi ya pale pale ya watu wa mazoezi, ya pili kupo dabi team Fei na timu wanu. Kwa hiyo ni kupo dabi mbili. Kwa hiyo ukisema kwa swala la kumwachia team Fei eti ishinde na ile dabi ambayo tulikuwa tunafanya wenyewe mazoezi pale kila siku. Kwa hiyo ni swala ambalo ni hapana. Kwa hiyo ni mistake tulizotokea katika uwanja, wakachomoa goli, wakatufunga kwenye mkwaju wa penalty. Basi bahati ilikuwa kwao leo.
Wewe kama kaka yake, japokuwa mmecheza timu pinzani, haukutamani labda Faisal ashinde?
Hapana, hata mwenyewe natamani nishinde kwa sababu niko mwenyewe napenda furaha yangu pia katika kuona napeleka ushindi, kwa sababu mwenyewe kwa kiongozi wa timu, kwa hiyo timu yangu nipelekee ushindi, ilikuwa na pia ni furaha yangu tosha, licha yeye kuwa ni birthday yake na mwenyewe nataka ushindi vile vile.
Mechi imemalizika, mmepoteza kwa mikwaju ya penalty. Plani ipoje kwa michezo ya baadaye ambayo kama tumemsikia pale mwenyekiti ama diwani kama sijakosea amesema kwamba kuanzia tarehe 11 kutakuwa na mashindano yanaendelea. Umejipangaje?
Cha kwanza niseme tu nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo mpaka hili lilivyokamilika hapa. Kuelekea huko napo atujalie afya na uzima. Siwezi kusema hizo ni siri za kambi. Kwa sababu mpinzani wetu yupo hapa hapa, kwa hiyo siwezi kusema vitu vitaonekana hiyo tarehe 25.
Faisal, neno moja kwa mashabiki wako, maana mashabiki tunaona wamejitokeza kwa kiasi kikubwa, japo kulikuwa kuna timu mbili, lakini tumeona mashabiki wamekuja kwako wengi sana kuliko timu pinzani. Unawaambia nini mashabiki wako?
Wasiache kujitokeza kwa wingi, kwa sababu ni sehemu sahihi Wameichagua kwenye Team Fei.
Ni wamejitokeza tu kwa sababu ya birthday yako au huwa wanajitokeza kwenye michezo mingine?
Huwa wanajitokezaga lakini kwa uchache. Niseme tu kweli, kwenye hii birthday ndio imekuwa kama chachu kwa upande wao kuweza kujitokeza kwa wingi kwenye siku hii ya leo, ndio maana wamefika kwa wingi.
Supporting ipoje kwa wazazi kwenye jambo hili mpaka umelifanikisha hapa?
Kwenye nini? Support yao kubwa, wao ndo wa kwanza, niseme kabisa wao ndo wa kwanza kwenye kuisupport hili, kwa sababu nilipopata idea na nikawafikishia kwamba kuna moja mbili tatu, wakanisapoti wakasema jambo zuri, kwa sababu vijana wengi hawawezi kufikiria kama ambavyo umefikiria wewe, wanafikiria vitu vingine vya kufanya. Basi wakanisapoti, wakaniona nafanya kitu cha msingi kwa 100% nimekuwa nao mwanzo mpaka kwenye hitimisho.
Mtazamaji wa SDK Media, nilikuwa na Faisal pamoja na Anwar. Hawa ni ndugu, lakini kama nilivyokuambia hapo mwanzo wamecheza mechi timu mbili tofauti, na Faisal bwana ameibuka mshindi, na imani hilo limempa nguvu na alikuwa analitarajia katika birthday yake hii ya leo na amelipata bwana. Na sisi Pembe za Uswazi bwana hatuna la ziada, japo leo pambe yetu ilikuwa kwa namna ya tofauti. Tumepata birthday yetu na birthday yetu ilikuwa katika mfumo huo wa kimichezo. Mimi ni Zahra Umari, mpaka wakati mwingine. Nyuma ya kamera Mura 28 anatungalisha vizuri sana. Mpaka wakati mwingine, bye bye.